Mwingi wa baraka na neema. Tumeuona mchezo na mimi kama mdau wa soka nimeuona, nimeangalia timu ilivyo perform, lakini nikwambie kabisa mtani wangu mechi inayokuja asihesabu kabisa kama atapata ushindi hata wa pointi moja simuoni.
Kwa nini na umeona nini kwenye mchezo wa Tanzania Prison?
Cha kwanza, mchezo ulivyoanza, ameanza kwa tempa ya hali ya juu, tumeangalia mchezo, lakini niwapongeze pia na Prison ambao waliwaheshimu. Manake hii mechi tunazungumza wazi, katika mechi yoyote lazima kuwe kuna favorite na underdog. Kwa hii mechi favorite alikuwa ni mtani wangu, lakini underdog alikuwa ni Prison. Lakini underdog ameweza kucheza vizuri mno kutokana na maelekezo ya marefa ya makocha, jinsi ambavyo walivyowaelekeza na walivyowaambia. Wamekaba vizuri kwenye low block, kwenye katikati wamecheza vizuri, lakini katika finishing ndio hawakuwa superb kwa sababu ni timu ambayo iliyokuja kwa ajili ya kuzuia. Lakini kuna mambo ambayo bado hayanivutii na bado nitaendelea kuyapigia kelele na bado nitazidi kupiga nyundo pale ambapo napoona mambo hayaendi sawa.
Mambo gani hayo mzee wa Sarufi, tupige nyundo hapo.
Kama tunajidanganya kama ligi yetu ni bora, basi inabidi tupimwe akili.
Kiaje mzee wa Saluti?
Kuna mambo mengi ya hovyo ambayo yanaonekana katika ligi yetu ambayo hayapo sawa. Mfano TFF na bodi ya ligi wanavyopanga michezo. Lakini tukiachana na hiyo, wanavyopanga michezo vipi? Angalia Simba na Mashujaa wamecheza mechi 6 away. Sijawahi kuona ligi ya namna hiyo duniani. Kwa hiyo nikikaa kimya hilo nitakuwa najidhulumu nafsi yangu. Lakini la pili, marefa ambao wamewachagua kuchezesha mechi mbalimbali wanakuwa wanatudanganya.
Tunajumuisha mechi zote.
Mechi asilimia kubwa, hasa anapocheza mtani wangu. Mfano mechi ya leo, refari amemudu vizuri sana kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kwenye dakika za 70 70. Kwa hiyo alivyoona kwamba hii timu inakuwa ngumu kufungika, acha niwalainishie watu maamuzi fulani ili wanufaike na maamuzi. Nadhani utakuwa hujanielewa. Dakika ya 78, dakika 78 alikuwa ni nani yule? Alikuwa ni Sengati kama sijakosea. Allan Okello anachukua mali, anataka kutani, jamaa anaweka gadi, anachukua mpira, anaublock, anaondoka. Referee anawapa watani wangu faida ya kwamba hii ni faulo ambayo ilikuwa ni uongo. Hata uniwekee kisu shingoni nitakwambia hii sio faulo. Haya ni mambo ambayo yani tuseme ni aina fulani ya maelekezo au hii ni aina fulani ya maamuzi ya kuwalainisha watu ili kufanya nini? Ili kuwapa kuna half chance ili wapate bao.
Kuwatengenezea mazingira.
Yes, lakini la pili, chukulia mfano tukio ambalo alilolifanya Ibrahim Bacca. Jamaa anaenda kuonana na golikipa. Ibrahim Bacca anamdondosha forward, nadhani alikuwa kama sio Mpole.
Pole yule.
Yes, Ibrahim Bacca anamdondosha mtu afu alikuwa ni mtu wa mwisho. Sasa wewe chukulia hizi timu rangi zingebadilishana, laiti kama ingekuwa kwa mtani wangu, kinini kingetokea hapo? Kingetokea pale, ungeona kwa kuwa ni mtu wa mwisho kadi nyekundu, maamuzi yanakuwa hivyo. Lakini kwa kuwa ni timu ambayo bado inajitafuta, bado yani haina msuli mkubwa sana, haina mtaji wa watu, marefari nao wanakuwa wanazidi, wanaogopa, wanaingiwa na pressure kwa kutafutia timu hizi mazingira kama ya namna hiyo. Kwa hiyo niseme hayo ni matukio mawili ambayo nimeona kabisa mtani wangu ametengenezewa mazingira ya kushinda mechi hii.
Mzee wa Saluti.
Lakini pia Prison wamwangalie goalkeeper, waende wakachunguze miamala yake, waende wakachunguze akaunti yake.
Kwa nini wakachunguze?
Mimi sina uelewa na kuhusiana na kudaka, ila hata mimi sidaki vile.
Ile ya Depu.
Allan Okello kapiga foul, manake Allan Okello tuseme yule ni nyanya ya nyongeza. Unaona ukienda sokoni ukishanunua nyanya wanakupa nyanya ya nyongeza, ndio yani kama anawakaba wenzake. Kapiga foul kama ana miguu mibovu, pa mpira haujaja kwenye kasi ile. Goalkeeper ana uwezo wa kudaka, lakini goalkeeper akafanya nini?
Kamtengea mtu.
Aya, hapo mpaka uwe na D mbili ndio utanielewa.
Utaelewa kama alitenga au la.
Waarabu wanakuambia afala taakilun. Kwa hiyo Prison wakae makini na goalkeeper huyu. Mwanzoni anadaka vizuri, lakini pale ambapo anaona maji ya shingo pale kuna namna fulani ambayo inatokea, ndio kama unavyoona vitu vya namna hii. Cha kwanza Prison wamecheza vizuri, ila wamepoteza kwa matukio hayo mawili. Tukio la kwanza ni referee kuwaumiza baada ya kuweka mazingira ambayo sio hilo la kwanza, lakini la pili wamejikaanga wenyewe kwa golikipa wao kwa kufanya uzembe. Alafu kwa sisi ambao tunaojua mpira tunajua hili ni tukio la mpira, ili uongo. Mwishoni sasa akawa amezuga eti kama anasikitika.
Anasikitika kabisa.
Ule ni mfumo wa darasa letu la pili, kipindi cha nyuma grade 2 pale, unamuibia mtu penseli alafu unajifanya unajifanya eti unamsaidia kutafuta. Bwana, penseli vipi iko wapi? Kumbe janja yako unajua mwenyewe moyoni ikoje. Kwa hiyo ni hivyo ndio kitu ambacho kilichowaumiza. Lakini mimi nawaambia hivyo, hii ngoma bado ngumu. Simba Sports Club hili kombe tunachukua kabisa, kwa sababu naona timu yao yani kadri inavyoenda hivi taratibu inaenda inashuka, inaenda inashuka.
Ngoma
Wewe angalia hii hapa, ilikuwa ngoma ilipokuwa inachezwa, yani kama shughuli imeambatana na mvua, msosi lazima uliwe wima. Leo ulikuwa unaliwa wima, lakini
Almanusra.
lakini angalia mpira umeisha. Kabla mpira kuisha wameongeza dakika 4, lakini sasa pale chukulia dakika 90.
Angekuwa hajapata.
Ay, ungesikia 19 zimeongezwa.
Mzee wa sauti, tuweza kusema kuwa Tanzania Prison ile kuhamishwa mwisho leo imechangia kukosa matokeo mbele ya Young Africans.
Kimazingira sio asilimia kubwa sana. Ile ni timu ya kijeshi, na mimi mwenyewe nimepitia jeshini 838 KJ. Sisi jeshini tulifundishwa kuna kitu kinaitwa nidhamu.
Naam.
Ukiambiwa kitu fanya, you have to obey, na inatakiwa ufanye nini?
Hapana.
Utii. Mwanajeshi hachagui nani, ni sehemu yoyote anacheza. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo wamefanyiwa ambayo sio. Leo hii mtani wangu ndio anaonekana sasa ana sauti, akisema hivi linasikilizwa. Alisema nataka sio ajiuzuru haraka, akaondoka. Nataka sijui katibu mkuu haraka, akaondoka. Sijui na sisi hatuchezi mpaka hivi hivi haraka, sisi uwanja. Kwa hiyo inatakiwa yani yeye anachozungumza inaonekana yani yeye ni sahihi, ila timu nyingine ikizungumza inaonekana yani kama hivi why. Wewe chukulia kama hawa watu wamesema fulani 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 inatakiwa atoke na wametoka, watashindwaje kupanga maamuzi yao kwa kitu fulani ambacho kinachotokea?
Kuna namna hivi anapata favor.
Yes, kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ligi yetu bado kuna safari ndefu, bado kuna safari ndefu sana. Kuna mambo ambayo yanaonekana bado hayaendi kiuweledi, kuna mambo mengine yanaonekana ya hovyo, kuna timu moja ndiyo inakuwa favored kuliko timu nyingine, lakini haya mambo tukiakalia kimya tunaona tutajidhulumu nafsi yetu. Lakini sisi kwa kuwa Simba Sports Club ndo timu pekee ambayo inacheza ligi kwa ushindani na kila mechi inacheza kama fainali. Leo mtani wangu ni kweli amecheza mechi ngumu. Nilipokuwa naangalia hii mechi nikasema hii mechi sio hiyo, sio ya Singida. Nikabahatika nikakaa na mimi uwanjani nikaangalia. Kwa mfano mimi kuna mechi hizi mbili siwezi nikaiona hata ufanye nini.
Huwezi ukaangalia kabisa.
Yaani kuna mechi ya mtani wangu akicheza na Singida, kuna mechi mtani wangu akicheza na Dodoma Jiji. Ah, shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri, siwezi nikaangalia kabisa. Yaani unaona kabisa hii timu ikoje? Wachukulia mfano tu mechi ya jana. Watu mpaka viwiko, mtu kapasuka. Lakini ile mechi yao walivyocheza sasa Singida hiyo, Joseph Gede mpira unakuja anapiga nje. Sasa wao wako kwenye kushambulia, mabeki wako katikati ya kiwanja. Sasa unajiuliza hivi kweli haya mambo vipi? Hivi ndio wanacheza hivi? Lakini niwaambie washabiki, wanachama na watu wote wa mpira wasilalamike timu yetu ambavyo inavyofanyiwa hivi. Ni kwamba ndio inakuwa inakomaa na tunapata ushindani wa hali ya juu, ili hata tukienda huko kimataifa tunaona kabisa hii ni timu ambayo sisi tunayoitaka, ambayo inatupa kitu ambacho tunachokitaka. Wengine wakienda chali cha mende, wengine wakienda chali cha mende. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Shukrani sana.
Basi shukrani sana, lakini tupo tumetoka Singida, sasa hivi tupo Dodoma. Sasa hivi tupo Arusha. Kesho kutwa tutaangalia mechi. Tunawakaribisha wanachama, washabiki na Na watu wote wadau wa mpira waje kutusapoti hii mechi tunaitaka, ili ile mechi ya tarehe 15, yani kitu mechi ikiisha naondoka naenda Benjamin Mkapa. Kuna mechi kule, mechi dume ambayo naona kabisa hapa mtani wangu afui dafu achukui pointi hapa. Kwa hiyo pale tunampunguza sasa pale. Pa! Tunampunguza afu sisi tukikutana naye nammalizia. Lakini nishukuru watu wa Arusha wamenipokea vizuri. Nimshukuru mama mmoja anaitwa Natasha, amesema bwana wewe umekuja Arusha na umefunga kila kitu, mimi nitagharamia mimi. Hayo ni mapenzi ya dhati. Kwa hiyo nimshukuru sana. Kwa hiyo nimepewa leo, kesho na kesho kutwa mpaka naondoka. Ni mapenzi yalioje kuhusiana na Simba yangu. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Thank you.
Basi shukrani sana.